Harmonize tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding, yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita, umeelewa? Sisi na kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi. Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina BIG, then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hatutaki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother, licha ya kwamba sio tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita, au sio bana? Tunaongea sometimes, tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea. Lakini speaking about namaliza swala la mwisho, speaking about Harmonize, mziki ni vibe. Huwezi ukasema tunaenda kurekodi hit leo au tunaenda kufanya collab leo. Itakapofika time tuna vibe au tuna idea yoyote tutafanya. Kwa tegemea chochote kinaweza kutokea anytime. Swala la kununua tuzo siliamini kwa sababu binafsi sijawahi fanya, lakini pia hata kwa akili ya kawaida tu, tuzo unanunuaje? Kwa sababu wasanii wako wengi sana wanaokuwa nominated, umeelewa? Sijui kwa kama wasanii wanakuwa wako wengi ambao wanakuwa wako nominated, unawezaje, utakuwa na bei gani wewe ya kusema wa Nigeria washinde bei, wa Zambia washinde bei, Uganda washinde bei, yaani dunia nzima wewe ndo ufike top ununue, utakuwa na bei gani? Alafu unakuta mtu mwingine labda kapata mbili, mwingine kapata tatu, mwingine kapata ngapi, kama hivyo Harmonize kapata labda tatu, unakuwa na bei gani tena ya kununua hizo tuzo zote? Umeelewa? Nafikiri labda tu ningesema kwenye upande mwingine kwamba watu wa nyumbani au wa Tanzania tungebadilisha mindset na kuwa kwenye positive, kwa sababu ili wasanii waende mbali hawahitajiki kupata crowd ya watu wengine ili ndo waende mbali. Wanatakiwa kwanza wapate crowd ya nyumbani kwao, ili ile crowd ya nyumbani kwao ndio iwasaidie kwenda kupata crowd ya watu wengine, kama wanavyofanya Nigerians. Wao wenyewe kwanza wanasapotiana sana, wao kwanza wanakivalue kile kitu chao kwanza, nguvu wanaweka kwenye kitu chao, hata watu wengine nyewe mnaiona. Msanii yote duniani akitaka kufanya kazi na wewe, anataka angalie kwenu unafanya vipi, wanakusapoti vipi, una nguvu gani. Ile nguvu sasa inakuwa ni reflection ya wao kuweza kufanya kazi na wewe. Lakini sasa kama watu wa tuzo wamekupa wewe tuzo kama msanii bora, wanategemea watu wa nyumbani kwenu wawe proud na ile tuzo. Wanashangaza na kuja message pale, nyinyi mmeuza hiyo. Yani inakuwa ina disappoint. Kwa hiyo siamini kwenye swala la kununua tuzo sana tu, watu watusupport tunapokuwa tunapata hizi tuzo na zingine tunazipata mbali. Kama mimi nafikiri kama watapata watu wa tuzo, sasa mimi sikusafiri na tuzo kama tatu Marekani ambazo kama anaweza nafikiri atakuja nazo pia Bwana Harmonize, kwa sababu sasa hivi tunaongea, he is my brother. Kwa hiyo nimeshinda Miami, nimeshinda New Jersey, hizo ni tuzo wanatoa. Kwa watu wa nyumbani wanatakiwa sisi watu support na wawe proud na zile tuzo ambazo tutakuwa tunazipata, kwa sababu zinatupa nguvu ya kuzidi kwenda mbali zaidi. Lakini sio kwamba kuna manunuzi yoyote yanafanyika. I don't think kwamba kuna amna. Wale ni familia na tunaongea. Baba Levo ni mwanangu, ana mautani mengi, same to Romy Jons. Yani nothing serious. Ukiona ka comment anatania tu, anaandika tu kufurahisha tu watu, lakini hatuna tofauti zozote, ni ratiba tu. Ujue misho yangu lazima uniambie mapema kama wiki 3 nyuma, ili niweze kupanga watu wa props, tuweze kupanga ideas, tuweze kupanga team inaweza kwenda kufanya kazi. Sasa misho yangu moja ni more than 50 people, 100 people ambao wanaenda kuihangaikia show. Umeelewa sijui. Kwa hiyo ukiniambia njoo kesho kutwa, hiyo show haiwezekani kufanyika. Kwa hiyo ni swala la ratiba na tulikubaliana before show gani na show gani ambazo utafanya. Kwa hiyo hamna tofauti. Speaking about Wasafi. Speaking about Five for You, ni kwa muda mrefu hapa nimekuwa sijatoa kazi kwa sababu nimekuwa busy na vitu vingi sana. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa na ratiba nyingi sana. Ukiona naweka hashtag Global Way, kuna kazi.
Kazi nyingi sana ambazo za nje ambazo zinakuwa zinanibana, zinachukua muda wangu mwingi, kwa hiyo unakuta hata kupanga release inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu, naachia nyimbo tano, sio EP wala sio album, ni separate songs, ila ni tano.